Siri kwa lugha ya ishara ni Wilson Mushora. Wafanyi biashara katika soko la Gikomba wanakadiria hasara kubwa kufuatia ubomozi uliofanyika usiku wa kuamkia leo. Kulingana na uongozi wa soko hilo, serikali ilitoa amri ya kubomoa vibanda hivyo huku ikitoa ahadi ya kujenga vibanda vipya na pia kuwahamisha wakazi karibu na mto. Hata hivyo, wafanyi biashara wanasema kuwa mali yao imepotea huku wakikosa mahali pa kuendeleza biashara yao. Aidha, wametoa tetesi kwamba kuna mabwenyenye ambao wanawatapeli wafanyi biashara na kuwataka kulipa zaidi ya shilingi 7,000 ili kuondoka mahali wanapofanyia biashara kwa sasa.
Serikali ilikuwa inataka the 30 meters riparian land, then tukaambiwa kama tunataka kujengewa soko watachukua another 20 meters, which we all agreed. Tulikubali tukasema we want modern market. Ile shida imekuwa hapa sokoni ni kwamba kuna mabwenyenye wale walikuwa wamegrab hizi sehemu, walikuwa wanakombolesha watu. We were told that the modern stalls zitaisha within 5 months. So ours is to wait and see by 5 months kama zitakuwa zimeisha.
Jambo kubwa naweza omba serikali waweze at least kufasten hii shughuli ili tuweze kufanya kazi kama hapo nyuma. Najua pengine kuna mpango mzuri wanataka kujenga, lakini unajua mradi ya serikali saa zingine inachukua muda kidogo, na kwa sasa watu wengi wameathirika, so tunaweza tu kuwaomba at least wafanye shughuli kwa kasi kidogo.
Kama serikali inajenga hii soko, ikuwe ni soko, isikuwe kuna nia ingine ambayo ni nia fiche, tunaambiwa kwamba tunahamia pale, tena ikifika pale tukwambie tutoke na soko isijengwe.
Na iko wale watu wa nini Kater wanachukua pesa wanapatia watu utoe 7,000 ndio upewe pale. Unajua iko vitu zingine kama vitu zikikuja, kama soko tunajengewa, tujakataa kujengewa soko, hiyo ni sawasawa, lakini wale watu wako hapa, watu wengi wale wako na shida kama leo, kama wengine wako na loan, wale walichukua loan na inafaa wanalipa loan. Iko wengine wanalipanga loan kila siku, na kama wanalipa loan kila siku ni sawa, hapa imebomolewa, na wale watu wako hapa watapelekwa wapi? Juu wale pande ile ingine iko wale watu already wameshaenda pale na huwezi pata nafasi, na wale watu wako hapa ni wengi, wawezi tosha pande ile. Serikali watatupeleka wapi?
Mabishano kati ya magavana na huduma ya polisi yamechukua mkondo.